Kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa X wa kwake mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda kaskazini Godbless Lema ameandika haya yafuatayo. Amesema tungekuwa na serikali makini, idadi ya watu waliofariki Kariakoo pengine isingekuwa kubwa hata kidogo. Very poor commitment katika wajibu wa uokoaji. Raia wa kawaida wasio na mafunzo wanapaswa kupongezwa, kwani wamefanya kazi nzuri. Maisha ya binadamu Tanzania yana thamani ndogo sana. Wachungaji sasa wakazike waseme Bwana alitoa na Bwana ametoa na jina lake libarikiwe. Na kumbe bado planning ya usimamizi bora wa majengo katika miji na serikali ya CCM ndiyo imetwaa. Majanga kama haya yanatarajiwa sana katika siku za usoni. Standardi za ubora kila eneo ziko very compressed. Sitashangaa siku moja SGR ikiingia sebleni kwa mtu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika Godbless Lema kupitia kwenye ukurasa mtandao wa kijamii wa X. Sasa nikusome comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu wa kwanza sema mimi muhimu wa uwajibikaji, lakini kwa ajali hii ya jengo bado serikali walifanya juhudi kubwa kwa kushirikiana na raia. Kitu ambacho unapaswa kujua ni kuwa kila raia ana wajibu wa haki zake, hivyo raia walifanya wajibu wa raia wema. Mwingine anasema kwamba majanga ya Ulaya yasingekuwa wanakufa hata mmoja kaka. Mwingine anasema hadi nimecheka mwenyewe. Eti sitashangaa siku moja SGR ikiingia sebuleni kwa mtu. Mwingine anasema kwamba wataalamu wa kila sekta wanafanya kazi kichwa bila kubakia kwenye taaluma zao. Matokeo yake wala tusingepepesa macho kwamba huenda siku moja SGR ikaua abiria kwa uzembe wa watu wachache. Kwa hiyo comment za watu zinazoonyesha kile ambacho alikuwa amekiandika Godbless Lema kupitia kwenye ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X zinaendelea kumiminika licha ya walio wengi pia akiendelea kushangaa kuhusiana na hiki ambacho kimetokea kule Kariakoo. Mimi naitwa Ezekiel Mtwere, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.